Back in the business, right?
Yes.
Shout out to kwa anaitwa Joseph, pia anatazama kupitia kwenye The Base ITV. Kuna mtoto mzuri anaitwa Nasra kutoka pande za Tanga kule, anasema big up to Baraka the Prince, ngoma yako naelewa ni moja kati ya mashabiki zako wakubwa pia. Antu pia tumeona comment yako kupitia kwenye kurasa zetu za Instagram. Kama una lolote share na kwenye Facebook, Twitter pamoja na
Facebook. Ngoja nikujuze kidogo Baraka.
Yeah.
Bwana, tumeandaa top 10. The Base kama The Base tumeandaa top 10 ya couple bora kabisa pendwa Tanzania.
mwaka huu 2000.
Couple hii inaenda mwaka 2016, 2017. Na katika hii couple wewe pia upo ndani.
Yeah.
Na kama ukiwa ndani, nitakupa fursa useme ya kwako, sio ya kwako izungumze. Useme ipi kwako ni bora. Nitakutajia kwa haraka haraka.
Yeah.
Kuna Zari pamoja na Diamond, Idris pamoja na Wema, Kajala pamoja na Quick Rocka, Naji pamoja na Baraka the Prince. Oh my God, Vanessa pamoja na Jux, Aika na Nahreel, kuna Ray pamoja na Chuchu Hans, kuna nani nimemsahau hapo, eti DJ
Wema Sepetu na
Alikiba.
tayari.
Idris.
Alikiba pamoja na Jokate, mwingine nimemsahau nani? Nadhani wameisha.
Amna zote. By the way, hizi hapa tayari kwenye list.
Okay, hii ndio top 10. Kwa haraka haraka unadhani kwako ipi itakuwa ni best couple in the year?
Hii ndio top 10 ya couple.
Yaani ukitoa yangu au ukitoa yangu.
Ukitoa ya kwako, kwa sababu wewe upo ndani. Ushindi kusema ndio kwako ndio the best.
Ukitoa yangu unaona ni Jokate na Alikiba.
Jokate na
Jokate na Alikiba.
Yeah.
Oh, about
Alikiba ndo couple ambayo
Inanivutia.
Rockstar.
unaikubali,
Yes.
Yeah, inavutia yani.
inakuvutia. Kwa nini Jokate na Alikiba?
Napenda kwanza maisha yao, afu hata wakisimama sehemu muonekano wao,
Okay.
Okay.
wanavyoonekana, wanavutia, wanapendeza tuseme.
Okay.
Yeah.
Nice one.
It's all about rockstar, baby boo boo.
So, okay, Jokate na Alikiba.
Rockstar. Rockstar.
Yeah.
Kuna wakati niko kwenye Facebook hapo kuna mtu aliniuliza swali kuhusiana na Naji kwamba vitu gani ambavyo unavutiwa kutoka kwa, umekaa na Naji kwenye mahusiano zaidi ya unaelekea mwaka sasa hivi, right?
Yeah.
Kama watu ambao mko kwenye mahusiano sawa, kuna kukwazana sometimes, kuna maneno mengi ambayo yanazungumzwa kwenye social media, especially kwenye Instagram, unayaona hizo comment ama zingine labda unakuwa huzipitii.
Yeah.
Vitu gani ambavyo unavifurahia kutoka kwa Naji kama mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano?
Ni mtu ambaye yani ni I don't care.
Okay.
Ni mtu ambaye anaweza hata akasikia chochote kile.
Okay.
Sasa unajua unaweza ukaambiwa vitu sometimes vikakuumiza.
Yeah.
Lakini Najma ni mtu ambaye huwaga sio mtu wa kufanya maamuzi mabaya. Kwa sababu sio mtu ambaye huwa anapenda kujutia maamuzi yake. Kwa hiyo kitu ambacho sana ambacho kinanivutiaga kwa Najma huwaga ni umakini wake.
Okay.
Okay.
Na sio kwenye mapenzi yetu tu, yuko makini kwenye kila kitu.
Okay.
Yuko makini sana.
Nice.
Sawa.
Oh, Tari, Naji.
Juzi kati, oh, Zari tena. Juzi kati nimeona kwenye Instagram ulimunfollow, ukamfollow tukapata screenshot.
Naji, yeah.
Baraka the Prince started follow Najma. Kilitokea kitu gani?
Nilimunfollow?
Na ukamfollow back.
No.
Au kuna haka.
It's account,
Au ni haku wale haki
Ilikuwa
it's a real account yako.
account yako brother?
no, nimekumbuka.
Na okay, thank you.
Nilimunfollow afu nikamfollow, si ndio?
Yes.
Nahisi nilikuwa naangalia watu ambao nimewafollow, sasa nikajikuta nimemclick, nimemunfollow.
Maji tafadhali. Okay. Sawa. Okay, sawa, tunaendelea. Guys.
Baraka, kuna kitu mimi nataka nikuulize. Kuna kitu nataka nikuulize. Wakati Naji yupo UK, alikuwa UK na wewe ulikuwa hapo Bongo, na ikafanyika moja ya tamasha hapa sehemu fulani hivi, na baada ya hiyo tamasha kuisha, kesho yake tukaamka na picha uko na Lina, na zile picha zikatrend sana Instagram.
Yeah.
Ilikupa ugumu gani kujieleza kwa Naji?
Najma anajua kabisa kwamba Milina ni msanii mwenzangu.
Okay.
Alafu ujue zile ni picha tu. Alafu yule mtu ambaye alipiga picha, yani sijui nikwambieje.
Mdaku.
Baraka, mimi naomba tu nicheke.
Mimi ngoja
Naomba tu nicheke. Kwanza anashinda kujielezea vizuri, anajingatangata.
sijui nikwambie kitu, unasikia Loi? No.
Okay.
Yani ile picha ujue ilikuwaje? Lina akaja akanikuta nimekaa, nimeamka nikamhug.
Okay.
Sawa. Lina nguo alikuwa amevaa kama ina mabawa. Sasa mkono wangu kuingiza ikaonekana kama nimeingiza. Alafu yule jamaa sasa alipopiga ile picha kwa bahati mbaya, yani ndio ikanikuta mkono humo ndani. Umeona?
Kwa uligundulika mkono ama sura?
Yaani kwamba issue ambayo pale ilikuwa issue sio kwamba kwa nini nilisimama na Lina, issue ilikuwa ni ule mkono uko wapi.
Ehe.
Kwa hiyo ndio ilileta matatizo.
Ah, yeah.
Alright.
Au nilimwelewesha alielewa.
Lakini najua Okay,
Okay.
Yeah.
nice one.
Sawa.
Tunataka tuminye video, I mean movie tatu ambazo anazikubali Baraka the Prince, right? Ni moja kati ya watu mbali na muziki amesema anafurahia pia kuangalia movie akiwa ghetto na vyovyote vile, inawezekana yuko na washikaji ama yuko na Naji na wherever.
Yeah.
You understand?
Okay.
So tuanze na video namba movie ya kwanza.
Tunaanza na movie. Movie ya kwanza ambayo naipenda na kuikubali.
Mimi napenda movie nyingi nyingi, lakini mimi napenda sana kuangalia series.
Okay.
Okay.
Yaani ukitoa movie hata kabatini kwangu kumejaa series nyingi.
Do that nice.
Eh.
Napenda movie ya series ya Legend of the Seeker.
Legend of the Seeker. Hatari sana.
Alafu pia kuna series ya Merlin.
Merlin, yes.
Pia movie nyingine ambayo naipenda sana kwa sababu ni movie fulani ambayo inafundisha. Yani ina mafunzo ndani yake. Ni ile bado natafuta ya Gabo.
Gabo. Okay,
Yeah.
Yeah.
so tuanze na series ya kwanza ambayo umesema umeiangalia. I mean,
Legend of the Seeker.
Yeah.
kitu gani ambacho kilikuvutia kwenye hizo series?
Unajua zile series mara nyingi waga zinakuwaga zinazungumzia ushindi.
Okay.
Yaani kunakuwa kuna adui, alafu kuna mtu ambaye analeta ushindi. Kwa hiyo alafu zinatisha.
Okay.
Mimi napenda sana vitu vya kutisha tisha.
Hii
Mavampire manini?
Napenda sana.
Baraka.
Tari.
Yeah, napenda.
Baraka. Baraka. Baraka, wewe unajua kwamba mwenyewe unatisha?
Kuna movie moja
Au una, okay. Au tishi.
Natisha.
No, you didn't.
ushazionaga zile za Wrong Turn. Wrong Turn zile. Vile vijamaa vinapiga mishi.
Yeah.
Oh my God.
Hata Vampire Diary
Yeah, yani hizo ndo kama movie zangu mimi.
au Teen Wolf hizo.
Za kutisha, za kichawi chawi, ndo movie ambazo waga napenda sana. Yaani ukitaka unikute mimi nimekaa nimeconcentrate.
Haikusumbui kwenye ndoto usiku.
Unajua waga iko hivi. Mimi mara nyingi nikiwa nimekaa na kuaga naangalia usiku.
Okay.
Eh? Okay.
Oh, unajua movie, ukiangalia movie ambayo inatisha mchana, usiku lazima utaiota.
Yeah.
Lakini ukiangalia muda huo unaenda kulala,
Huwezi kuiota.
ni vigumu sana kukurudia. Kwa hiyo napenda kuwa naangalia usiku ile nimetulia na unanikuta kabisa nimeconcentrate, sitaki hata kuona simu, yani hata simu naikaga
Okay.
Okay.
Nice one.
pembeni nikiwa naangalia.
Kwenye series ya Merlin ni kitu gani ambacho unakipenda sana na wewe unakiangalia mara nyingi unakirudia rudia?
Napenda yule jamaa yule Merlin ambavyo yani anasaidia watu,
Okay.
anawaokoa kwenye matatizo.
Okay.
Yaani kuna sehemu ambayo unaweza kuona dai kweli ataweza hii, lakini anakuja kufanya namna fulani hivi na anashinda. Kwa ndio kitu ambacho waga nakipenda. Kwa sababu mimi siku zote hujui waga napenda ushindi. Kwa
Yeah.
That's it.
yeah.
Bado natafuta. Yeah, Gabo.
Ya Gabo.
I say, shout out kwako Gabo. Umepata credit kubwa sana kutoka kwa Baraka the Prince. All the way kutoka Rockstar. Utamwambia nini Baraka? Eh?
Movie ya Gabo inazungumzia
Bado natafuta. Yaani bado tu ana hustle.
jamaa anaaswa akaja kumpenda dem, si ndio?
Ana hela.
Dem ambaye kwa wa kitajiri.
Bibi Shamsa Foda.
Yeah.
Shemeji.
Mwisho wa siku yule bibie naye akawa kazama kwa jamaa.
For real.
Lakini jamaa hujui bado ana bushman fulani hivi, yani mtu fulani hivi kama mtu wa kijijini,
Ati Bushman.
Yeah.
si ndio? Bado mshamba mshamba tuseme.
Okay.
Lakini demu akampenda jamaa hivyo hivyo, jamaa akawa anatafuta nini, mwisho wa siku akaja akawin hivyo, yani
Okay.
Wakarudi.
akamchukua mkewe na mtoto wake, japokuwa mkewe alipata tena jamaa mwingine.
Yeah.
Yani napenda ile story kwa sababu yeah, inakupa hope.
Kwa hiyo lakini mwisho wa siku wakaja kushindi kwamba mahusiano, mapenzi
Ushindi.
Yeah, akaja kurudiana.
yana nguvu kubwa, wakaja kurudiana.
Yeah. Yeah.
Okay, right now turudi kwenye ngoma tatu kali ambazo Baraka anazifurahia za zamani kabla hajaanza muziki.
Tena za dundo dundoni, za zamani. Sio za sasa hivi hapa za Rockstar. No, za zamani.
Ngoma zangu za zamani.
Yeah.
DJ 7 tafadhali niandalie. Ya kwanza.
Kuna nyimbo ya Zari la Mentali ya Professor J.
Woo, za DJ 7 tunaenda kwanza afu tukirudi utatuambia kwa nini.
Ooh.
I don't know.
Ngoma ya kwanza, haya tuzetu za Lamentari.
Naomba nikuulize swali.
I say
Tafadhali hii ngoma ngali.
hebu fanya hivi Baraka, fanya kama unamwambia mtoto
Wewe vipi nipishe?
Hebu nipishe.
mzuri eh.
Ah, hatari sana.
Fanya hivi dada.
Dada bari nani hebu nipishe.
Hebu nipishe.
Okay, seven, hold on, hold on, hold on.
Anyway, okay.
So ngoma nyingine ambayo I mean tuzungumzie kuhusiana na sababu.
Atupe kwanza sababu kwa nini ameamua kuchagua Zali la Mentali ya Professor J.
Kwa nini Professor J?
Zari la Mentali ujue ni nyimbo fulani hivi ambao yani Yani inakupa imani ujue. Yani unaweza kuwa umemzimia manzi akaleta nyodo, afu kaja kukutana mtoto mmoja mkali afu anajiweza.
Yeah, sure.
Akakamzimia tu jamaa wa kitaa anasukuma mkokoteni nini.
Okay.
Napenda idea yake, afu napenda beat ya wimbo, napenda melody. P-Funk mnyama sana.
Yeah.
Napenda video pia inazungumzia yani uhalisia wa audio ambavyo ilivyo.
Okay.
Nice one.
Ya pili?
Tuna minya ya pili sasa mo.
Nyimbo ya pili ni Hawatuwezi ya Nako Tunako Soldiers ya
Nako Tunako
DJ 7. Let's go.
Asiri. Ngoma ya pili.
Nako Tunako Soldiers with the champs. City. Yeah. Yeah. Uh-huh.
Your favorite DJ, DJ7. DJ7.
Hey.
Aha. Hawatuwezi.
Itakuwa ngumu kutushikia chini.
Hawatuwezi. Aha.
Hawatuwezi. Ingawa game ni ngumu, bado naendelea kutema sumu.
I see.
Hii ndio hivyo inavyoitwa.
Nimepata idea. Kwa nini usiirudie hii ngoma?
Yeah, tuna plan hiyo.
Afu kamtafuta
Yes, do that.
Plan. Mimi na Rodi tunaifanya remix ya hii ngoma.
Yes.
Sema mimi nitaimba chorus, verse ya kwanza na verse ya pili, ya tatu ndo atamaliza hii.
Yes, do that.
Ipo kwenye plan.
Okay.
That's it.
Yeah.
Tunaenda ngoma yetu ya tatu na ya mwisho.
Nyimbo ya tatu ya mwisho ni mwanadada moja, yani nilikuwaga nampenda sana.
Haha.
Yaani kwa nikimuona Raisi, oh yes.
Naji anasikia tafadhali.
No, kitambo kile.
Ananishai kumwambia kitambo.
Ah, kumbe ushawahi kumwambia. Okay, nani tena?
Yaani nilikuwaga natamani hata wewe mwanamke wangu.
Nani?
Oh.
Nilikuwa nampenda.
Nani?
Yeah, Raisi.
Ulikuwa unatamani awe?
Kabisa wewe hata mwanamke wangu.
Sema tena, Raisi ulikuwa unatamani?
DJ7, Raisi.
Your favorite DJ.
Tazame pembeni jua you're my man.
Oyo.
Tazame pembeni jua
Ngoma ya tatu kutoka kwa Baraka the Prince, right? Unasema yani okay sawa, labda let's say tumeassume kwamba tunamweka Raisi hapa ndo right now anakuja ai kwenye The Base ITV.
Aha. Sogea, sogea.
Ukikutana naye, ushakutana na Raisi?
Yeah, nishakutana naye.
Oh, ukamwambia?
Shows. Anafahamu kana mkubali sana.
Okay.
Okay.
Yaani licha ya muonekano wake hata muziki wake, Raisi ni msanii fulani ambaye melody zake zinaishi.
Okay.
Yaani huwezi ukachoka kusikia nyimbo zake.
Okay.
Ana melody fulani hivi ambazo zinaishi, ana tone nzuri, anaimba vizuri, anavutia. Yes.
That's it. Ngoma tatu.
Basi kwa sababu mubashara unaendelea, time ya DVJ7 kwenye 1 and 2. Kali ni kali ndo tunaishia hapa.
Mafekeche, let's go.
Ila tuko na Baraka all the way kutoka Rockstar. Tunarudi.
Yeah. Sema kimya kimya, right? Niambie Baraka, show gani?
Aisee, ni poa sana.
Kitu gani ambacho ulikifanya kimya kimya afu baadaye mtu akaja kukisamkia?
Ile kama ulisema nashukuru Mungu nimerudi.
Nini?
Ah, nothing.
Kitu nilifanya cha kimya kimya.
DJ7.
Da bana.
Afu Watanzania wadau tukakustukia, tukajua kwamba tushakustukia blaza. Hauna tena kimya kimya hakuna.
Issue gani ulifanya? Yeah.
Nadhani mahusiano yangu na Najma yalianza kimya kimya.
Oh, thanks God. Kwa sababu natoka nakifikiria. Kumbe.
Ilianza kimya kimya kama miezi miwili, watu wakaja kustuka mwezi wa tatu kabisa.
Really?
Haiwezekani.
Yeah.
Mlikutania wapi na Naji mara ya kwanza?
Mimi na Najma kwenye nadhani tulianza kuzungumza kupitia simu.
Mapato.
Yeah, afu mimi na Najma ujue tumeanza mimi na Najma tumekutana kwenye simu.
Ah, okay.
Yaani
Bado yupo UK kipindi hicho, alikuwa hajarudi.
Okay.
Kwa karudi hivi, amerudi tayari tupo kwenye hivyo yani.
Okay.
Ah.
Conversation ishanoga.
Ndio kitu cha kimya kimya. Ilikuwa kimya kimya.
Ah, kimya kimya. Oh, anyway, hapo hapo kwa Naji. Kwa hiyo sasa hivi ukitaka kufanya collab na Naji inakuwaje? Anakuja kuweka mkataba wake na pesa yake mezani kwa sababu uko rockstar, au ndo mtafanya kwa sababu ndo baby baby tena, mke tena? Hapo tu bana tutafanya tu.
Sasa upande wa kazi kidogo kuna utaratibu wake. Mimi niko na management, Najma pia na management yake.
Rock.
Hapo ni management kukutana.
Okay.
Kwa sababu mimi na Najma tukikaga ndani nadhani tunakuwaga tupo kifamilia. Hatupo kwamba eti mambo ya mziki, hata kama ni mambo ya mziki tukizungumza, tukirudi mambo ya mziki sasa ni mambo ya kazi.
Okay.
Na tukiwa ndani ni
Guys, time ya maujanja.
That's nice. Tunakuja dakika moja.
Maujanja tunarudi.
Okay.
Oyo, back in the business.
Mubashara unaendelea. Honestly speaking, jamani, wakati unazungumzia swala la kimya kimya, mimi kiukweli ile click ile ile ya mahusiano yako na Naji.
Nachi.
Tunajua ulifanya kimya kimya, lakini duniani hakuna siri. I say, mapenzi nao ni kipofu. Hebu anyway, tuachie hayo, turudi kwenye video. Nisamehe ni video ambayo kwa watu walikuwa na define, wa define kwamba umemchukua mwanadada ambaye anafanana na Naji. Na ule ujumbe ulikuwa umemwimbia Naji. Huenda ukawa umecheat sana, ndio maana ukaamua kumpa dedication ya wimbo Nisamehe. Hapa kuna majibu mawili. Ukisema ndio, nitahitaji unipe maelezo. Na ukisema hapana, nitahitaji pia unipe maelezo.
Hapana, sio kweli. Sijai kuimba nyimbo nikamwimba mtu au nikamwimba mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano.
Okay.
Nisamehe niseme, yani ujue neno nisamehe ni neno ambalo linatumika kwa mtu ambaye kakosea.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza wewe ukamdedicate hata yule jamaa yule kama umemzingua au wewe ukamdedicate shemeji.
Mimi sasa mimi sina, usiniseme mimi nitamdedicate yule.
Bwana nisamehe.
Bana wewe.
Nisamehe. Nisamehe siku zote inatumika kwa mtu ambaye ni mkosefu.
Okay.
Okay.
Si ndio?
Yeah.
Na mimi asilimia kubwa nyimbo zangu zinakuwa zinazungumzia maisha halisi ambayo tunaishi.
Okay.
Ukiangalia hata siwezi kweli, mtu unaweza ukampenda mpaka ukawa hujiwezi kwake, hata kumwacha, kumchukia ukawa unashindwa kwa sababu tayari unampenda.
Yeah. For real.
Nisamehe, unaweza ukamuomba dada msamaha, unaweza ukamuomba mama msamaha, unaweza ukamuomba kaka msamaha, bibi, nani, mtu yoyote ambaye unamkosea, rafiki.
Okay.
Kwa hiyo ni mimi mara nyingi waga nafikiria tu vitu ambavyo vipo, yani kitu ambacho kinaweza kufanyika muda wote.
Okay. Nice one.
Sawa.
Yeah.
Nini ilikuwa idea the whole video? Kama ilivyo tunavyoiona, huku Alikiba amekaa zake kwenye gari, mnaimba, mmetoka huko ndani ya nyumba, na girlfriend wako anakuchungulia dirishani, nisamehe hivyo. Ilikuwaje ile idea? Alafu pia umpe credit director. Unajua kakutendea haki sana eh? Na hii kala yako.
Hivi ni director ndo ambaye amefanya pia video gani kali kubwa Afrika?
Hey.
In My Bed.
Ya Wizkid.
Yeah, kafanya na video zote za Seisha nadhani.
Seychelles, Nigeria.
Asha yule pia.
Okay.
Okay.
Yeah.
Nice one.
Naomba umpe credit zake na amekung'arisha sana. You know that. Unacheka. Unacheka wakati unajua kabisa. Na hii kala yako kiukweli paka umetoka kweli akakutendea haki. Mpe tu shout out.
Mbona kanitoa nakala yangu hii bado?
No, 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 no. No, I big no.
Jamaa anajua.
Okay.
Anajua sana, yani ni mtu fulani hivi ujue mbunifu.
Okay.
Okay.
Ukiangalia hata video zake asilimia kubwa meja hakuna kitu kinachojirudia ukitafanana, hata utakifananisha na kitu na video nyingine. Mtu ukiwa ukisikia labda Baraka kaenda kushuti South Africa, labda nitaonekana kwenye majumba makubwa au nitaonekana kuna magari ya kifahari nini nini.
Exactly. Nilikuwa nategemea nione magari ya kifahari. Yes.
Nimeona redio moja ya zamani.
Ndio maana nakwambia jamani, creative. Mtu ukiangalia creative, yeah.
Ana create.
Ukiangalia hiyo video ya Nisamehe imekaa kama Cuba Cuba hivi. Kama video friends za Jamaica.
Yeah.
Yaani video moja imekaa Kiafrika.
Hii
Yeah.
mmefanyia mji gani kwa South Africa? Soweto, Johannesburg.
Johannesburg. Yeah.
Mimi nikajua Soweto ujue. Nimekaa kama Soweto Soweto hivi.
Hey.
Imekaa kama Soweto.
Nikajua taona Soweto Babies. Ndugu yangu Seven anazipenda Soweto Babies.
Ukizungumzia Soweto Baby namkumbuka DJ7. Oh my God. Okay, sawa.
Basi mubashara.
Basi mubashara.
Bana Baraka, mi napenda sana mziki wako ambao unaofanya. Moja kati ya watu ambao wana sauti ya kipekee, wewe ni mmoja wapo.
Nashukuru sana.
Hakuna kitu ambacho kilinishangaza wakati unaendelea na tour zako Tanzania, ukaimba ngoma ya Christian Bella. Right? Ilikuwa ni it's a very exclusive to me.
Yeah.
Nikagundua kwamba kumbe huyu mtu anaweza hata pia akabadilika, akaimba hata kwenye mziki wa
Yeah.
Wa band.
dance na pia akafanya vizuri.
Yeah.
Sijui umenielewa.
Yeah.
Kwa nini Alikiba akaingia kwenye ngoma yako? Mlikuwa tayari mna plan ya muda mrefu? Ama ni mara yako ya kwanza pia kufanya kazi na Alikiba?
Yeah, hii ni kazi yangu ya kwanza kabisa kufanya na Ali.
Okay.
Okay.
Mimi na Ali tulikuwa tunafahamiana tu kama mimi ujue na Ali tunavyoishi kama mtu na ndugu yake kabisa.
Sure.
Tunaishi kama brothers.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwaga na plan ya kufanya nyimbo muda mrefu.
Okay.
Sema ujue mambo ya management haya na nini na nini.
Yeah.
Alafu pia na wakati pia nadhani ulikuwa hujafika.
Okay.
Na kitu kingine ambacho watu hawakijui, mimi Nisamehe ni nyimbo ambayo nimerecord bado sijasign katika recording label moja na Ali.
Okay.
Okay.
Nimefanya nikiwa na Royal Nsiepa, kampuni ya Royal ambayo ilikuwa inasimamia mwanzo.
Okay.
All right.
Lakini imekuja kutoka nikiwa katika
Kama nyingine.
recording label nyingine na Alikiba.
Moja na yeye.
Okay.
Kwa Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ilikuwa kwenye plan zangu. Yaani hata kama ingetokea nini, ndio nyimbo ambayo ilikuwa inafuata. Na mimi waga na hesabu 1 2 3 4, najua 5 kabisa nitafanya na nani.
Yeah.
Piga huwa garagaza lazima hiyo.
Yeah.
Ah.
So hii mnachaguliwa na recording label ambayo mko nayo pamoja, ambao ndo wanachagua kwamba ngoma hii ndo tunaisukuma sasa hivi, ama inakuwaje utaratibu?
Hata kama itachelewa. Kuna nyimbo nyingi nyingi ambazo nimeshafanya ambazo wao hata wanatamani mpaka hata kesho zitoke.
Okay.
Okay.
Lakini kwa sababu hii nyimbo ilikuwa ndio nyimbo ambayo iko kwenye plan yangu. Na nilikuwa nishawaambia mashabiki zangu nyimbo yangu inayofuata ni ya kwangu na Alikiba.
Okay.
Nice one.
Kwa hiyo ikanilazimu tu kuitoa.
Sawa, wakati tunaondoka humu ndani, swali la mwisho.
Yeah.
Blaza, tulisikia mtu ambaye anakusaidiaga kwenye uandishi mmezinguana naye. What happened? Hauna mpango tena hata kwenda kukaa chini msolve, kwa sababu nyinyi ni watoto wa kiume, mnaweza mkakaa chini mkaongea kaisha mkaendelea, au ndio mama wa kuvimba kwa sababu unamjua ninayemzungumzia?
Nani huyo?
Mwangalie nani huyo?
Nani huyo ambaye ananisaidia kwa?
Nyimbo zako zote unaandikaga mwenyewe?
Nyimbo ambayo mimi nimesaidiwa kuandika ni Nivumilie, nilofanya na Ruby tu.
Okay. Okay. Alikuandikia nani?
Sipo tayari kuzungumzia kwenye interview.
Sawa, haina shida.
Sawa. Ngoja kwanza kidogo, na dakika moja.
Jamani.
Unavaa kiatu namba ngapi?
Ii, 40.
42.
Du, mwanangu una mguu mkubwa.
Alafu mwili mdogo. Guys, I say, Dundo Dundoni ya leo tulikuwa tuko na Baraka the Prince.
That's it.
Tunaita Alhamisi ya Dundo Dundoni ya nisamehe.